Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu kamili. Ukiita makamu wenye viti wa vyama, labda juzi naambiwa NCCR Mageuzi amechaguliwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo hiyo inaonyesha mifumo ya vyama vyetu iko rafiki kiasi gani kuingiza ushiriki wa wanawake. Sio hilo tu, tulionyeshwa takwimu hapa za waliogombea ubunge 2015. Haikuwa bahati mbaya. Hakuna chama cha siasa ambacho kinataka kuweka mgombea na hakitaki kushinda. Wanaume tukikaa tunafikiri kwamba hivi kweli kabila hili linaweza likamkubali mwanamke awaongoze? Mnapokaa kwenye kamati ya uteuzi mnafanya hizo analysis. Mnafika mahali mnasema hapana, hapa tukiweka mwanamke tunapoteza hili jimbo. Kwa sababu ya imani tu. Lakini ukienda ukawatest, reality on the ground iko tofauti. Ndugu yangu Polepole hapa amesema wana mashina, wana matawi na uongozi huko unakaribia 50-50. Takwimu za Kipogota hapa, uongozi wa serikali za mitaa, maeneo waliofanya survey Kongwa, Misungwi, Bukombe, wameonyesha kama Chama cha Mapinduzi. Na ukienda hayo maeneo yaliyofanyiwa survey hayo, niseme ukweli tu, Chadema hatuko strong Dodoma. Kwa hiyo ukienda Kongwa 90% wako CCM. Kwa hiyo kama kweli wangekuwa kwenye matawi na kata uongozi huko hiyo 50-50, wangekuwa reflected kwenye uongozi wa vijiji kwa takwimu tulizoona hapa. Sasa tusijifiche kama mbuni kuficha kichwa kwenye mchanga, wakati tunataka kutafuta ni jinsi gani. Na ningependa tukitoka hapa tukubaliane, uchaguzi wa serikali za mitaa tunakwenda kufanya nini? Tukiendelea kulinda vyama vyetu na kuvitetea, wakati kila mtu anaona hiyo reality, sisi wenyewe hatujitendei haki. Nimalizie tu kwa kueleza mifumo ya Chadema. Kwenye chombo kikubwa kabisa cha maamuzi, kamati kuu ya chama chetu, na mkasome ibara ya 7(7)14 N, wajumbe wa kuchaguliwa 8, 4 lazima wawe wanawake, na wanawake wana haki ya kugombea hata zile nafasi nyingine 4 za wanaume, lakini wanawake lazima wasipungue 4, 50% kwenye kamati kuu. Ukitoka hapo, ukija wanaoteuliwa, mwenyekiti wa taifa ana nafasi 6 za kuteua ambazo hajawahi, ameshateua watu wawili tu. 7(7)14 Q. Kwenye hizo 6, 3 lazima wawe wanawake. Na hii niseme ukweli kwamba ilikuwa makusudi. Bahati nzuri nimekuwa kwenye chama tangu mwaka 2003. Wakati tunarekebisha katiba mwaka 2006 tukaingiza, na ukienda kwenye katiba utakuta inatulazimisha kwamba kwenye kamati kuu lazima kuwe na mlemavu angalau mmoja. Lengo ni kuhakikisha kwamba kamati kuu inakuwa accommodative. Tunajua mazingira ya akina mama kufanya siasa kwenye vyama. Na dada zangu hapa mtanikubalia, mwanamke ambaye anafanikiwa kwenye siasa maneno ni mengi sana. Hata kwenye NGO, ukiona mwanamke amesimama imara kwenye NGO akawa anazungumza anazungumza, mwanaume kule anaanza kufuatwa, anaambia amekukalia huyo. Si unaona anavyozungumza yeye tu. Wanaume tunaanza kuwa resistance kwamba hivi ni kweli huyu mke wangu anaanza kunikalia, anazungumza sana, anaanza kukuvuta shati kule nyumbani. Ndio mazingira ambayo kwenye vyama vyetu lazima tutafute jinsi gani wanawake ndio wapiga kura wengi. Mfano mzuri ndugu zangu wanawake, mwaka 2015 tulikuwa tunaongea kwenye chai pale, ACT waliweka mgombea mwanamke wa nafasi ya urais, apata kura 98,000. Hivi alikuwa hana uwezo kweli?
Sasa kwa nini wanawake hawakumchagua?
Asante. Kwa hiyo John Mrema unasema kwanza umekubali changamoto, si ndio? Amekubali kuna mambo lazima tuyaangalie, tusiwe kama mbuni anayeinama. Lakini nadhani ameeleza vizuri kwamba ndani ya chama chao kuna hatua fulani walizoanza za kupromote gender parity, angalau 50 kwa 50 kamati kuu waweke wanawake. Nitarudi baadaye kwenye swali linalouliza kama tunajua kwamba mifumo yetu ipo, tuna dhamira nzuri kama kaka Polepole anavyosema, hii namba tutaipataje? Tutarudi kwenye mikakati. Naomba nimruhusu Kuruthumu naye aongelee kuhusu ACT Wazalendo na je, chama chenu naonekana kimezuia wanawake, ni kweli?
Asante sana. Kwanza nashukuru WiLDAF kwa kutupa fursa ya kushiriki kwenye huu mjadala muhimu sana, especially kwa wakina mama.
Tuelekee kwenye 50-50. Mbali na hivi mnavyovisema vimeanza kufanywa ndani ya vyama, naomba mnisaidie wote wanne, mmoja mmoja, mnipe mikakati miwili ambayo mnafikiri chama chenu kitekeleza wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mdogo, uchaguzi mdogo, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunasubiri tarehe ya chaguzi utakuwa lini, lakini tukielekea uchaguzi mkuu, mikakati miwili ambayo ni nyeti kabisa ya kuhakikisha wanawake watashika nafasi za uongozi. Naomba nianze na John Mrema, alafu ni acknowledge tuna engineer Mohamed, sikuweka neno engineer, naomba unisamee kabisa kuto acknowledge nafasi yako, maana hiyo ni taaluma, lazima uanze hivyo. Naomba tuanze na John Mrema, mikakati miwili.
Nishukuru na nimetamani nianze kwenye hili ili pia wenzangu wapate nafasi ya kureact. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kwanza sisi kama chama, mkiangalia sera yetu toleo la mwaka 2018, tumeandika ule ukurasa wa 30, kuna kitu tumeita siasa za jamii. Kwenye siasa za jamii, ushirikishwaji wa jamii, moja ni kudumisha usawa wa kijinsia, mbili, haki na fursa sawa kwa wote, tatu, kuwasaidia wanyonge. Tulichoandika hapa, tumesema Chadema inataka kusaidia ushiriki sawa baina ya wanaume na wanawake katika mfumo wa elimu, soko la ajira, ikiwa pamoja na malipo sawa kwa kazi zinazofanana. Mbili, Chadema inaunga mkono ushiriki zaidi wa wanawake katika sekta binafsi, sayansi na teknolojia, haki ya kumiliki ardhi pamoja na uongozi. Tumeandika mkakati wake, ndio nataka niseme sasa. Hii ni ya 2018. Mkakati wake moja, japo sitaingia ndani sana, kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Baraza la Wanawake la Chadema limepewa majukumu specific na wameshaanza hiyo kazi ya kuhakikisha wanawake wanagombea. Hatutaki wanawake wabaki kwenye ile 3% au 1/3 ya wale wajumbe wa serikali za vijiji wa viti maalum. Tunataka wagombee, na imetu prove wrong assumption kwamba wanawake hawachaguliki kwa urahisi. Esther Matiko wa Tarime, Esther Bulaya wa Bunda wametu prove wrong. Hata Mama Susan Kiwanga kule Morogoro, Mlimba. Mlimba ni jimbo la kijijini sana. Imeonyesha kwamba watu wako tayari kuchagua mwanamke. Ni sisi vyama tulikuwa hatuwapeleki wagombea wanawake. Paulina Gekul alishinda kule Babati. Jamii ya Babati ni jamii ya wafugaji, mnaelewa mila za wafugaji. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa na kama chama, Polepole wanaambia ameshaenda kwenye chama chao, sijui kama watamrudisha au la, hiyo tunawaachia. Hatua ya sasa ni kwamba lazima wanawake watoke wakagombee. Mkakati wa pili, Kama chama tuliamua kuchukua jitihada za makusudi ya kulifanya baraza la wanawake liweze kuwa active. Na nitoe siri tu hapa. Na kelele nyingi kwenye mitandao huko kuhusu ruzuku ruzuku. Laiti mngejua kila mwezi ruzuku ya Chadema inapokuja na fedha zinachukuliwa zinaingizwa moja kwa moja kwenye baraza la wanawake na baraza la vijana. Yaani tukichukua ruzuku ya serikalini, sisi pia tunatoa ruzuku kwa baraza la wanawake na baraza la vijana. Lengo ni nini? Kuwafanya waweze kuwa active, wasiwe dependent kwamba wanaziara wanataka kwenda kukutana na wanawake Morogoro, lazima warudi kwa katibu mkuu, katibu mkuu awaambie fedha zimeshaisha. Tumetenga huo mfuko makusudi, na baraza la wanawake linafanya vizuri sana, na wao wanazishusha chini. Tumekuwa na mafunzo tangu mwaka 2016 ya kitu tunaita Chadema Leadership Award, wanawake na vijana. Wanawake kila mwaka wana graduate watu 120. Na hii ni kiri tu, tulijifunza kutokana na mafunzo yaliyofanywa na shirika Heinzelden Foundation.
Okay, kwa ni mikakati sasa itakayoendelea ya Chadema kuhakikisha wanawake wanapata nafasi.
Yes. Yes. Ndio.
Ya wengine mnasemaje? Naomba niende kwa engineer.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.